Sasa hii kufuru, Rais Magufuli kafananishwa na Yesu. Mpenzi mtazamaji, karibu sana katika nafasi hii ama katika sehemu hii nyingine ambayo tumedumu kuzungumzia mambo kadha wa kadha yanayohusu jamii na pia ya kiroho na kimwili. Mimi naitwa Deogratias Feso Diofu na hapa nipo na mwalimu atakwenda kuzungumza mambo kadha wa kadha, na kubwa zaidi ni kile ambacho nimekizungumza mwanzoni kabisa. Rais Magufuli sasa rasmi kafananishwa na Yesu. Hii imekaaje? Mwalimu anakwenda kulizungumza. Mwalimu, karibu sana.
Naam, asante sana.
Habari za wakati huu?
Mimi bwana niko vyema, niko imara kama chuma cha Mjerumani.
Ndiyo. Basi mtazamaji angependa kufahamu sasa kwa majina, halafu tupate kuendelea.
Yeah. Asante. Kwa majina yangu naitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu kulingana na Waefeso 4:11, na alitoa wengine kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu kwa lengo la kukamilisha mwili wa Kristo. Yeah.
Mwalimu, jambo hili kwamba Rais Magufuli kafananishwa ama kalinganishwa na Yesu, kumekuwa na hoja mbalimbali zikiendelea katika mitandao ya kijamii kwa watu mbalimbali. Hii imekaaje mwalimu?
Okay. Swala la kufananishwa na Yesu hata mimi mwenyewe nimeliona na watu wengi pia wamejaribu kuongea, kutoa hisia zao.
Ndiyo.
Lakini nafikiri mfananishaji aliyekuwa anamfananisha na Yesu ni kwa sababu ya utendaji kazi wa Magufuli. Ndio maana akamfananisha na nani? Akamfananisha na Yesu Kristo. Okay, iko hivi katika kuliangalia kwa sababu nimeona wengine wameguswa kabisa na wengine mpaka ni watumishi.
Na ni watumishi ndio.
By the way, nafikiri aliyekuwa ameguswa na namna alivyokuwa ameguswa ni Mheshimiwa Kangi Lugola. Ndo alifananisha sasa Magufuli na utendaji kazi wake na Yesu Kristo.
Ndio.
Kwa hiyo jambo hilo likawa limewakwaza watu. How comes unamfananisha Yesu Kristo na Mheshimiwa Magufuli? Kwa sababu kwa madai yao huyu Magufuli ni mtu tu, tamfananishaje na Yesu Kristo? Lakini kuna vitu Bwana Diof nafikiri vinahitaji uelewa. Na kuna watu wengine huwa wanasoma maandiko, lakini katika kusoma maandiko pia bado mtu mwingine wewe wakuta ni mchungaji anahubiri kitu ambacho hakiko kwenye Biblia. Mfano lile andiko linalosema watu wanaposemaga Mungu ni baba wa yatima na mume wa wajane. Hakunaga kitu kama hicho kwenye nini? Kwenye Biblia. Kwenye Biblia imesema Mungu ni baba wa yatima na mwamuzi wa wajane. Nafikiri unanipata vizuri. Kitabu cha Zaburi kinaongea hivyo. Mwamuzi sio mume, kwa sababu kazi ya mume Yesu hawezi akafanya.
Sawa sawa.
Nafikiri unanielewa. Mtu kisema huyu ni mume, hiyo kazi mume anayofanya kwa mkewe, Yesu hawezi akafanya hiyo kazi.
Nakuelewa vizuri.
Kwa hiyo mtu mwingine hapa anaweza kaanza kukubishia, lakini Zaburi inaongea hivyo. Ni baba wa yatima, mwamuzi wa wajane. Kwa vitu kama hivi tunapoanza kuviangalia, ni vizuri tukapata uelewa mzuri zaidi. Sasa swala la Kangi Lugola, kumfananisha Mheshimiwa Magufuli na Yesu Kristo, je, ni makosa? Hapa nataka tuanze kuangalia hapa.
Ndio swali hilo ambalo watu wamedumu kujiuliza na mijadala imeendelea katika mitandao ya kijamii mwalimu.
Yes. Mitandao ya kijamii.
Ndio, hii unaizungumziaje mwalimu?
Sawa sawa. Okay, iko hivi, tunaanza kuangalia sasa. Kwanza lazima tuweze kujua kwamba Mheshimiwa Rais Magufuli pale alipo ni mtumishi wa Mungu kulingana na maandiko yanavyosema. Na nitakupitisha hapa tu muda sio mrefu sana kwenye maandiko ili uweze kuelewa, hata mtu anayetufuatilia pia aweze kuelewa. Kwa mfano, naomba nisome kitabu cha Warumi, sura itakuwa ni ya 13 na mstari nitaanzia wa kwanza pale. Anasema hivi: kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Mstari wa pili anasema hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Tatu, kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Anasema fanya mema nawe utapata sifa kwake.
Na sasa huu mstari ambao fanya mema nao utapata sifa kwake. Umekuwa ukimsikia Mheshimiwa Rais Magufuli anavyowasifia wale mawaziri wake. Kwa nini anawasifia? Ni kwa sababu wamefanya mema. 4, anasema kwa kuwa yeye, pointi yangu iko hapa. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Huyo kiongozi. Yaani hapa tunamuongelea sasa, mfano hapa tunamuongelea Magufuli kwamba yeye ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mema kwako. Anasema lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure. Yani huyo kiongozi. Anasema kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu amlipiziaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Yaani Magufuli pale ukiona jinsi anavyosema kwamba mafisadi tunawakamata, kumbe hapo ni anamlipizia Mungu kisasi. Kwa sababu rushwa kama rushwa imekatazwa, ufisadi ndani ya Biblia umekatazwa. Umeona? Kwa hiyo iko hivyo. Lakini mstari wa 5 anasema kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila na kwa sababu ya dhamiri, kwa sababu nafsi inadai hivyo kwamba uweze kutii. Mstari wa 6 anasema kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao wahudumu wa Mungu. Au umeona mstari wa 6 anasema kwa sababu hiyo tena mwalipa kodi, kwa kuwa wao ni wahudumu wa Mungu, wakidumu katika kazi hiyo hiyo. Anasema wapeni wote haki zao, mtu wa kodi kodi, mtu wa ushuru ushuru, astahilie hofu hofu, astahilie heshima heshima. Ndipo hapo sasa napoanza kuja. Kwa hiyo ikiwa Biblia hapa tumesoma ni kitabu cha Warumi 13 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Ikiwa Biblia inasema hawa watawala ni watumishi wa Mungu, ndo nimeanzia hapo sasa. Ikiwa inasema hawa watawala ni watumishi wa Mungu, it means mtawala pamoja na mchungaji, hawa wote ni watumishi wa Mungu, au nabii au mwinjilisti, mtume, hivyo. Yaani hawa wote ni watumishi wa Mungu. Sasa linakujaje swala la kumfananisha sasa Magufuli na Yesu Kristo?
Hapo ndio swali. Hapo ndio swali kabisa.
Ndiyo.
Ndio.
Na Yesu ikiwa alisema, yani kama Biblia inasema hawa ni watumishi wa Mungu, tuangalie maneno Yesu aliyosema. Umeona kwenye kitabu cha Yohana sura ya 14 na mstari utakuwa ni ule wa 12. Anasema amin amin ninawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Kazi alizozifanya Yesu, huyu mtumishi wa Mungu atazifanya, na kubwa kuliko hizo pia atazifanya pia. Kama Yesu ni mtawala, tunapomuita Bwana wa mabwana, lazima kuwe na bwana mwingine. Sio, yani ili ulielewe.
Sasa
Tunaposema Yesu au tunaposema Mungu, kwa sababu tukiongelea tukisema Yesu, kuna wenzetu wengine wa imani ya pili hawaamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu wala ni Mungu. Wenzetu Waislamu kulingana na imani ilivyo kwao, wao wanamwamini ni nabii wa Bwana, ni mtume. Umeona? Kwa tuseme Mungu. Tunaposema Mungu ni Mungu wa miungu, au miungu ni wakina nani? Umeona? Au miungu tunaoongelea ni wakina nani? Okay, Zaburi ya 82 mstari wa 6 anasema mimi nimesema ninyi ndinyi miungu, wana wa aliye juu. Hao miungu wanaoongelewa ni wakina nani?
wakina nani? Sawa sawa.
Umeelewa? Ukumbuke kwamba azma ya shetani kutokea mbinguni alikuwa anataka yeye ndo awe Mungu. Ndo maana akataka kumpindua mzee pale kwenye kiti. Akataka kumpindua Mungu kwenye kile kiti cha ufalme. Nakumbuka vizuri. Lakini Mungu alipomshusha huku duniani, shetani wakati anatembea tembea akakuta huku duniani kuna Mungu mwingine. Umeona, kwa sababu Mungu ni mtawala katika utawala usioonekana. Lakini ili utawala wake uonekane akamuumba mwanadamu ambaye ni Adam. Alipomuumba huyu mwanadamu sasa utawala wa Mungu ukawa unaonekana, sasa ule ufalme wa Mungu. Sasa shetani alipokuja akakuta huku duniani kuna Mungu mwingine. Kumbuka adhima yake ya mbinguni yeye ni kutaka kuwa Mungu, huyu shetani.
Shetani huyo.
Kwa alipokuta huku kuna Mungu mwingine, maana Mungu alitoa mamlaka kwa Adam kwamba atawale vitu vyote. Mtawala manake ni Mungu. Kwa hiyo alipoona hivyo ikabidi aende amdanganye danganye ili achukue ule uungu kutokea kwa nani? Kutokea kwa Adam. Sasa na kupitisha huku kote ili uweze kuelewa ni nini ambacho Kangi Lugola alikuwa anamaanisha kuongea vile kwamba huyu sasa ni sawa na nani?
Ndio.
Ni sawa na Yesu. Ndiko nakokupitisha huko. Sasa iko hivi, swala la kumfananisha Magufuli na Yesu, Ukumbuke aliyemuweka pale ni Mungu. Magufuli hakujiweka yeye mwenyewe. Yaani viongozi wote unaowaona duniani huwa hawajiweki wao wenyewe. Yaani hata awe kiongozi mbaya kiasi gani, ni Mungu amemuweka. Utakumbuka wakati wa Nebukadneza. Umeona? Nebukadneza alikuwa ni mtu mbaya, lakini bado Mungu akiongea anasema mtumishi wangu Nebukadneza. Kwa nini? Kwa sababu Nebukadneza ameandaliwa kwa ajili ya kumwadhibu Israeli. Israeli huyu haendi sawa na maagizo ya Mungu. Mungu akamwandaa Nebukadneza ili awachukue utumwani, awateze vizuri, baadaye wakumbuke kwamba Mungu yupo. Kwa hiyo huyu Nebukadneza naye amefanyaje? Amewekwa na nani? Na Mungu mwenyewe. Mfano, ngoja nikuonyeshe kitu fulani hapa. Sisi watu tunaoamini katika Biblia au niseme wa Kristo, huwa tunaamini kwamba Herode ni kiongozi mbaya sana. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo aliyokuwa anayafanya na jinsi alivyomtesa Yesu na nini hivyo. Lakini angalia hapa kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 10 mpaka 11. Biblia inasema hivi: basi Pilato akamwambia, husemi nami? Hujui ya kuwa mimi nina mamlaka ya kukufungua nami nina mamlaka ya kukusulubisha? Huyo ni nani? Ni Herode. Lakini Yesu anajibu sasa kwenye mstari wa 11. Inasema Yesu akamjibu, wewe hungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu kama usingepewa kutoka juu. Manake kila mamlaka imewekwa na nani? Imewekwa na Mungu. Kwa it means tunapomwangalia Magufuli ni Mungu ndani ya mtu. Nafikiri unanipata vizuri.
Nakupata vyema.
Wakati fulani mheshimiwa nabii mkuu huyu ni baba yetu kiroho.
Ndio, ndio.
Achana na mtu mwingine kama yeye hana baba, ni yeye. Kwa sababu kuna machokora pia kiroho.
Eh.
Yaani hujui baba nani nani, yeye anajiendeaga tu, hana utaratibu hana nini. Lakini aliwahi kuongea pointi moja, akasema wewe fanyika Mungu kwa mtu fulani.
Nakumbuka siku fulani alipokuwa akitoa mfano, alikuwa anatoa mfano wa kuwasaidia watu katika kusaidia, akatoa mfano wa kwamba akasema kwamba inabidi mtu afanye, yani wewe uwe Mungu kwa mtu, ikiwa maana ya kwamba kwa mfano mtu anaweza akawa anamwomba Mungu wake usiku, anasema Mungu nijalie, ama naomba unipatie hitaji la kuwa na mtaji wangu mkubwa wa biashara, aidha nipate ada.
Ndio. Ehe. Ndio. Mm. Yes. Ehe. Ehe. Mm. Mm. Ndio, kwa mtu. Ehe. Eh. Ehe. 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 Mm. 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 Ndio. Ehe.
Lakini kesho yake anaamka katika tembea tembea zake ile anakutana na mtu anaamua kumsaidia pale.
Eh. Mhm. Mhm. Mm. Anaamua kumsaidia. Maombi yanageuka.
Sasa maombi yanageuka,
Ehe. Badala ya kuomba kwa Mungu anaanza kumwombea huyu ambaye amefanyaje?
anamshukuru, amempatia na anamshukuru kabisa, uishi milele hivi na hivi.
Amempatia pesa. Ndiyo. Na ukiacha hata ehe, ehe.
Sasa hapo
Na ukiacha hata mtaji mkubwa, kuna mwingine hitaji lake ni shilingi 10,000 tu.
10,000 tu
Yaani 10,000 kwake ni mlima mzito. Ndio pale nabii mkuu akasema, sasa wewe fanyika Mungu kwa mtu mwingine.
kwa mtu mwingine, ndio
Wewe hiyo 10,000 ambayo unaichukua unasema ngoja niende nikachome nyama, kuna mtu ana uhitaji nayo, ndio mtaji wake. Sijui unanielewa? Kwa sababu kuna watu unakuta mtu anachoma mahindi barabarani, ukimuuliza mtaji wake anakuambia mtaji wangu mimi ni 8,000, lakini wewe una shilingi 10,000 unaichezea. Kwa it means kwamba wewe sasa, hebu fanyika Mungu kwa yule mtu. Ndio maana yule mstari kwamba ninyi ndinyi miungu. Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka. Ikiwa baba yetu ni Mungu, sasa sisi ni nani?
ni miungu.
Sasa ninakuja hapa sasa kwamba mfano hii tunapoangalia kwa Mheshimiwa Rais Magufuli ni kwamba yeye amefanyika kuwa mkombozi.
Ndio.
Mkombozi kutoka kwenye mambo ambayo tulikuwa tunayapitia. Nafikiri wote tunajua tulikuwa tunapitia nini. Kwa hiyo kufanyika kuwa mkombozi, huyu anapomfananisha Mheshimiwa Magufuli na Yesu, sio kwamba Magufuli amechukua utukufu wa Yesu. Lazima hilo uelewe jambo hilo. Kwa sababu ngoja nikurudishe kwenye kisa cha Nebukadneza. Watu wasemaga Nebukadneza alimwibia utukufu Mungu, Mungu akampiga akaenda porini. Nebukadneza ilikuwaje? Nebukadneza nchi yake ilikuwa ni Babeli, ule mji ule wa Babeli. Alikuwa ameujengea ngome ambayo upana wake ni mita 800. Urefu wake kwenda juu ni kilomita 15. Kilomita 15 nafikiri unajua.
Parefu sana.
Ni parefu, yani gari ukianza kuendesha nafikiri utachukua dakika 10 mpaka 15 hizo hizo. Ukienda kwa mwendo wa kasi, lakini huo ni ukuta kwenda wapi? Kwenda juu. By that time ndani ya ule mji ule wa Babeli walikuwa wanamwabudu mungu fulani alikuwa anaitwa Marduk. Huyo mungu alimjengea minara 365 ndani ya Babeli. Sasa huyu Nebukadneza, kwa sababu ule mji ulikuwa katikati ya mito miwili, mto Hidekeli na mto Euphrates. Sasa huyu Nebukadneza alikuwa na mke wake anaitwa Amitis.
Alipomuoa yule Amitis, Amitis alitokea kwenye nchi fulani ambazo ni za milima milima. Sasa huyu mke wake akawa amekaa ameboeka, yani kwamba sasa inakuwaje, yani amekumbuka kule milima. Huyu Nebukadneza alivyoona mke wake ameboeka, akamuuliza akamwambia, nimekumbuka kule kwetu. Nebukadneza akaamua kumfanyia jambo huyu mke wake, akajenga bustani inayoelea wapi? Angani. Yani ni bustani hivi iko hewani yani. Akili aliyokuwa nayo nani? Nebukadneza. Ndipo sasa kwa yale mambo yote na ujuzi mwingi aliyokuwa nao Nebukadneza, akilini mwake akafikiria, akasema nafikiri mimi ni Mungu. Yeye ndo akaanza kujifikiria hivyo. Sasa mimi nafikiri ni Mungu, na baada yangu sijui nani atakuja. Ndo maana ya kuota zile ndoto ambazo Daniel alikuja kumtafsiria. Mungu akamwambia, sasa wewe naona haujajua kwamba hiyo akili ni nani amekupa, ni mimi nimekupa. Ndio ikabidi afanye nini sasa? Akampiga, yani Nebukadneza akaenda polini miaka 7, amekuwa kama mnyama wa polini kule, yuko kule polini miaka 7.
Miaka 7.
Umeona? Alafu cha ajabu ni kwamba kiti chake cha ufalme hakikukaliwa na mtu ndani ya hiyo miaka 7. Ni Mungu anataka kumuonyesha kwamba hiyo akili ulionayo ni mimi nimekupa. Sasa kwa mfano huo ukija huku, ni mara ngapi umekuwa ukimsikia Magufuli anasema namshukuru Mungu? Mara ngapi umekuwa ukimsikia Magufuli akisema kwamba niombeeni? Mara ngapi umekuwa ukimsikia mtu anamshukuru Rais Magufuli, Magufuli anasema mshukuru Mungu? Sijui kama unanielewa vizuri.
Hapo nakuelewa.
Kwa hiyo sasa hii sijui mimi imekaaje kwa wapendwa, lakini kimsingi kuna andiko moja kwenye kitabu cha Yohana sura 20 mstari wa 22. Yesu alipokutana na wale watumishi wake aliwaambia hivi, aliwavuvia kwanza Roho Mtakatifu. Alipowavuvia Roho Mtakatifu, alafu akawaambia jambo moja. Akawaambia hivi, wowote mtakaowasamehe dhambi watakuwa wamesamehewa na mbinguni pia. Wowote mtakaowafungia dhambi na mbinguni pia kutakuwa kumeandikwa hao wana dhambi. Hawa ni watumishi wa Mungu. Ikiwa Magufuli ni mtumishi wa Mungu, maana yake huyu anapomfananisha ni kwa ukombozi aliofanya kwa watu wa Tanzania, kututoa mikononi mwa hawa wenzetu hawa wale wa magharibi wale. Sitaki kuwataja, lakini wale wa magharibi wale.
Wanajielewa wenyewe.
Ametukomboa kutoka kwenye hiyo mikono. Na ndio maana unaona kuna mmoja hapa juzi katangaza nia, hasa wewe huyu Magufuli ametutoa sisi nini, amevunja uhusiano wa kidiplomasia na marafiki zetu wa China, tuna marafiki zetu. Umeona watu walivyomshambulia. Kwa nini? Kwa sababu Magufuli anatukomboa kutoka kwenye mikono ya wanyang'anyi. Wewe unataka utuchukue uturudishe tena kwenye mikono ya wanyang'anyi. Kwa hiyo hii ni uelewa ni mdogo.
Naam.
Yes.
Mtazamaji, bila shaka unapata kuelewa ni kwa nini ama kwa nini watu wanaendelea kujenga mijadala mbalimbali ndani ya mitandao ya kijamii.
Mhm.
Ni kwa nini Rais Magufuli amefananishwa ama anafananishwa na Yesu.
Mm.
Bila shaka umepata kumsikia Mwalimu Isaya Benson akiweza kuzungumza mambo kadha wa kadha juu ya swala hilo.
Mm. Mm.
Basi mwalimu, sasa labda nirejee kwako tena.
Mm.
Sasa watu wanavyokuwa wanamfananisha Magufuli na Mungu, sasa huoni kama amechukua utukufu wa Mungu?
Mm. Mhm. Mm. Mm. Okay, ameuchukuaje kwanza huo utukufu wa Mungu? Kwa sababu watu wanarejelea kwa Herode. Herode alifika mahali akaongea na watu, ile speech aliyoitoa, watu wenyewe wakasema huyu ni Mungu. Alafu Herode naye hakuchukua ule utukufu kumrudishia nani? Kumrudishia Mungu. Ila yeye akakubali akasema mimi ni Mungu, yani zaidi yangu hapana mwingine. Ndio hapo sasa Mungu akampiga nani? Akampiga Herode. Swali la kujiuliza, je, tulivyomfananisha Magufuli na Mungu, umeona? Kwa sababu lazima tuelewe kuna Mungu mkuu anayetawala huko mbinguni ambaye hii dunia yote ni ya kwake. Alafu huyo Mungu mkuu ndo akaitwa Mungu wa miungu.
Wa miungu.
Hii miungu au miungu ni wakina nani?
Hao miungu ni ipi hiyo?
Usifikirie ni ile miungu ile misanamu. Hiyo sisi hatuongeleagi hiyo kwa sababu haituhusu hiyo.
Ndio. Ndio.
Lakini mpaka aitwe Mungu wa miungu.
Wa miungu.
Huku duniani kuna miungu. Nafikiri unanipata vizuri. Huku duniani miungu wapo. Nabii Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 1, Mungu anamwambia ninakutuma wewe Musa uende kwa Farao, wewe utakuwa Mungu kwa Farao. Sasa Musa akifika mbele ya Farao alafu aanze kusema mimi Mungu nimekuja, unafikiri watu wangekuwa wanasemaje? Sasa unamwibia utukufu Mungu. Kumbe Mungu ndo amemwambia ninakutuma wewe kwa Farao utakuwa kama Mungu, alafu ndugu yako Haruni ndo atakuwa nabii kwako.
Ina maana kwamba yule ni tunasema kwamba Mungu Miungu.
Ehe. Mm. Ehe.
Ko anasema katika kitengo cha miungu.
Ndiyo.
Okay.
Si unaona sasa hivi?
Sawa sawa.
Lakini swala hili pia liliwahi kutokea kwa Paulo. Umeona Paulo na Barnaba. Watu wanachukuaga hilo alafu wanaachia hapo. Paulo na Barnaba, ngoja nikusomee hapa mstari mmoja.
Mhm.
Nafikiri wakati tunamalizia malizia hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 na mstari utakuwa ni kuanzia wa 8.
Ndio.
Matendo ya Mitume 14:8. Anasema, na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa na imani ya kuponywa, akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako sawasawa. Akasimama upesi akaenda. 11 anasema, na makutano walipoona aliyoyafanya Paulo, wakapaza sauti zao wakisema kwa Kilikaonikia, miungu wametushukia kwa mifano ya wanadamu. Wakamuita Barnaba Ziu na Paulo Herme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji.
Okay.
Kuhani wa Ziu ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji akaleta ng'ombe na taji za maua hata malangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na mkutano. Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika mkutano, wakapiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya hivi? Sisi nasi tu wanadamu hali moja na ninyi. Sasa watu ndo wanachukuaga hii kwamba hata wakina Paulo walipoitwa kwamba wao ni miungu walikataa. Lakini ukumbuke walikuwa wanaitwa miungu gani? Hawakuitwa miungu wa Mungu huyu wa mbinguni.
Aliitwa katika kitengo cha miungu.
Wale watu wa huku walikuwa na miungu yao, ambayo miungu mingine walikuwa wanaita Ziu, mingine walikuwa wanaitwa Herme. Ndio maana wanawapa majina ya miungu yao. Hawa wakina Paulo wanakataa kwa sababu wangekubaliana na hili swala hapa, manake wangekuwa wameapprove wale watu waendelee kuabudu miungu. Si kama unanipata vizuri. Lakini kitabu hiki cha Matendo ya Mitume sura ya 28 utaona hapa kuna kitu fulani ambacho kilitokea.
Mhm.
Na kitu hiki kilipokuwa kimetokea, nataka niangalie hapa mara moja kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 28. Paulo alikuwa anasafiri, umeona, walipokuwa wanasafiri meli iliwavunjikia njiani, na ilipowavunjikia njiani, wakati wanachukua kuni, nyoka akamng'ata Paulo.
Mm.
Umeona, na alipomng'ata Paulo watu wakawa wanamwangalia, sasa huyu ni mtenda dhambi huyu, lazima atakufa. Alafu wakashangaa Paulo alipong'atwa na yule nyoka akamchukua akamweka motoni, akaendelea kuota moto. Sumu haifanyi kazi kwa Paulo. Sasa angalia kitu alichoongea hapa watu. Matendo ya Mitume 28:3 anasema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto akamzongazonga mkononi. Wenyeji walipomwona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji, ambaye ijapokuwa ameokoka katika bahari, haki haimwachi kuishi. Watu wanaongeaga. Anasema lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Maana yake angekuwa tu amempanda panda, hiyo sasa madhara ya nini? Maana yake alikuwa amemng'ata.
Amemng'ata.
Tena ni nyoka mwenye sumu kali. Haya, 6 anasema wao wakadhani ya kuwa atavimba na kuanguka chini kwa kufa ghafla. Na wakisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageuka wakasema kwamba yeye ni Mungu. Huu ni mstari wa 6. Na Paulo hapa huku kiendelea hii mistari ya mbele, hakuna mahali anakanusha. Na Mungu iliongelewa hapa ni Mungu ya herufi ndogo, sio herufi kubwa. Herufi kubwa ni yule wa juu. Sijui nafikiri unanielewa vizuri.
Hapo nimekuelewa kabisa.
Mungu hapa iliyoandikwa hapa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 28:6 ni Mungu ya herufi ndogo.
Maana tunasema kwamba ukitumia herufi ndogo haumaanishi wa mbinguni.
Ndiyo. Hapana.
Kwa Mungu iliyotumika hapo ni herufi ndogo, ikiwa maanisha kwamba ipo katika kitengo cha miungu.
Ni herufi ndogo. Ndiyo, kwa sababu huyu ni mmojawapo wa miungu.
Sawa sawa sawa.
Leo tunasemaga Mungu ni Mungu wa miungu. Hawa miungu ni wakina nani? Tunasema Mungu ni Bwana wa mabwana. Hawa mabwana ni wakina nani?
Wakina nani?
Manake Bwana, neno la Kiingereza ni Lord. Lord manake ndo kama hivi Magufuli ni Lord wa Tanzania.
Mm.
Ukisema Mungu wa miungu katika utendaji kazi, Magufuli ni Mungu wa wapi? Wa huku Tanzania. Sasa mwingine nikiongea hivi atasema unakufuru. Jamani, Biblia iko wazi.
Imesema.
82:6 Zaburi anasema ninyi ndinyi miungu wana wa aliye juu. Yaani Mungu mkuu aliye juu ndio baba yenu, alafu ninyi huku ni miungu.
Maana ya kutawala, ndio maana Mungu anapomuumba Adamu anasema nendeni mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Manake ninyi ni miungu, utawala wenu uko duniani. Unanielewa? Leo tunasema Mungu ni mfalme wa wafalme. Au wafalme ni wakina nani? Si mfalme Magufuli. Kwa hiyo ukumbuke haya mambo matatu: Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme.
Ndio.
Akiwa ni Mungu wa miungu lazima kuwe na miungu. Akiwa ni Bwana wa mabwana lazima kuwe na mabwana.
Kuna mabwana.
Akiwa mfalme wa wafalme lazima kuwe na wafalme. Kazi aliyoifanya Mheshimiwa Magufuli kwenye nchi ya Tanzania, ndio maana watu wanamuita huyu sasa amefanya kazi kama Yesu aliyofanya, kwa sababu kumbuke kazi ya Yesu ilikuwa ni ya ukombozi.
Ndiyo. Hiyo inanikumbusha jana wakati analivunja bunge la 11, nilisikia watu baadhi wakifurahia utendaji kazi wake wa miaka 5.
Ehe. Yeah. Mhm. Mhm. Mm. Yes. Yeah.
Na miongoni mwa kauli ambayo nilijaribu kuinyaka, kuna mmoja alisema kwamba Rais Magufuli sisi tusimtazame katika macho ya nyama
Mm. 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 Mhm. Yeah. Ya kibinadamu.
ya kibinadamu, tumtazame katika ulimwengu wa roho.
Mhm. Wa roho, ni kweli. Na huyu aliyeongea hivyo sio damu na nyama vimemfunulia haya, bali ni Roho wa Mungu ndo amemfunulia haya.
Make alianza kuhoji ni nani huyu?
Ehe.
Alafu mwingine akasema kwamba kwa kitu ambacho amekifanya Rais Magufuli,
Ndio.
yani na hapa napitia baadhi ya watu walikuwa wanazungumza kusema kwamba hahitaji kampeni.
Ehe. Ndio. Ehe.
Wanasema hivyo.
Ndio.
Lakini pia mwingine anasema kwamba tunasubiri tu, kura ni ya kwake.
Mm. Mm. Mhm. Basi.
Yani ni moja ya maoni ambayo nimejaribu kuyatazama ama kile ambacho nakizungumza watu.
Yeah. Yeah, yeah.
Ni hakika mwalimu umefafanua kwa uzuri kabisa.
Mm. Mm.
Nadhani bila shaka mtazamaji atakuwa ameelewa zaidi na zaidi ni kwa nini Magufuli, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafananishwa na Yesu ama anafananishwa na Mungu.
Yeah. Mm. Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Bila shaka mtazamaji umeweza kuelewa zaidi na zaidi.
Mm.
Labda pengine mwalimu, kwa kuhitimisha, nini hasa ambacho ungependa kuambia basi Watanzania walioko ndani ya nchi ya Tanzania na wale ambao wako nje ya nchi ya Tanzania, lakini pia na watu wote kwa ujumla juu ya hali ambayo inaendelea kwa hapa Tanzania ikiwa chini ama ikiongozwa na Rais Magufuli?
Mm. Mm. Mhm. Mm. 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 Yeah. Magufuli. Kitu cha ambacho nataka kukiongea ni kwamba tunatakiwa kumsupport. Mtu mmoja aliwahi kusema kwamba kiongozi huhitaji kumpenda, ila unahitaji kumsapoti ili maono yake yafike mbali. Kwa hiyo mtu mwingine akisema mi simpendi kabisa Rais Magufuli, ni sawa, uko sawa, kwa sababu kiongozi huhitaji kumpenda, unahitaji kumsapoti. Umeelewa? Biblia tumesoma kwenye kitabu cha Warumi imesema kiongozi hofu yake ipo kwa ajili ya watu wabaya. Anasema wewe kama ni mwema, ukitenda mema, kiongozi atakusifu. Mwenye mamlaka huyu atafanya nini? Atakusifu. Ulisikia hata hii janga la corona, watu wanasema, tunasema asante Magufuli kwa jinsi alivyotuvusha hapa. Lakini mtu mwingine anakuambia kwamba kwa nini mnamshukuru Magufuli, kwa nini msimshukuru Mungu?
Hadi baadhi ya watumishi wamehoji hicho kitu hicho.
Ndio, huo ni unafiki, na unafiki wenyewe uko hapo. Utakumbuka ndani ya Biblia kuna mtu mmoja alikuwa ameponywa na Yesu. Huyo mtu alikuwa ni kipofu. Alipoenda kwa hawa Mafarisayo akawaeleza, ikabidi awaambie, jamani, aliyeniponya ni yule yule wanamuita Yesu yule. Yule ndo amekuponya? Hapana, usiseme yule amekuponya, sema Mungu amekuponya. Mungu alikuwa wapi siku zote? Unanielewa? Mungu huwa anatumia mtu aliyemteua, aliyemchagua.
Tumia
Sasa leo hii ukisema kwamba kwa nini mnamshukuru Magufuli, kwa nini hamumshukuru Mungu? Nchi wenzetu waliokufa na corona au wenzetu ambao walipigwa lockdown, wao hawana Mungu? Swali tu hilo la kujiuliza, kwani wao kule Mungu hayuko? Si yuko? Lakini huku lazima Mungu amemteua mtu ambaye ni shujaa, atakayesimama, ambaye akitokezea tu hivi akisema hey, watu wote mpaka corona mwenyewe anatii, anasema hapa hapa nimeingia choo cha kike hapa.
corona nimeingia siko kabisa.
Nimeingia zipo hapa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatumia watu. Kanuni hii shetani anaijua vizuri, na yeye anawashangaa watumishi hao wanaongea hivyo, kwa sababu shetani akitaka kuja kufanya kazi duniani huwa anatumia mtu.
Kabisa ya ndio. Anamtumia mtu.
Ndio maana unaona wakati anamdanganya Hawa pale bustanini, ilibidi shetani aje kwenye mwili wa nyoka. Kwa hiyo Bwana Deo, ni kwamba tunapoongelea, mtu anaposema Rais Magufuli ni Mungu, yani ni Mungu ndani yake. Umeelewa? Kwa sababu Mungu mkuu anatawala. Alafu ndio amewaita hawa. Tumesoma kile kitabu cha nini cha Yohana. Nakumbuka Herode anapomwambia Yesu Kristo kwamba mbona haujitetei, hujui nina mamlaka ya kukufunga na na mamlaka ya kukufungua. Yesu alichomjibu akasema hiyo mamlaka isingetoka juu, wewe usingekuwa hapo ulipo. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo Mungu anatawala duniani kupitia watu. Mungu hatawali duniani twende hivi tukamsikie hewani anaongea na horn speaker. Yaani lazima kuwe na watu huku duniani. Kuwe na mtu aliyemteua kwamba mimi nitatawala kwa hawa watu.
Kama kuna ujumbe Mungu anataka kuwafikishia wanadamu, lazima atumie mtu aliyemteua.
Yes. Ehe, ndiyo kuna mtu yuko. Ndio maana ya kuwepo na manabii. Manake nabii yeye ndio kinywa cha Mungu, msemaji wa Mungu.
Msemaji ndio.
Lakini kwenye utawala wa Mungu lazima awepo rais. Rais ndio Mungu mwenyewe anatawala duniani. Kwa ni rahisi hivyo.
Okay, sawa sawa. Mtazamaji, bila shaka umepata kufahamu na kuelewa zaidi na zaidi juu ya kile ambacho watu wengi sana walikuwa wakikihoji, wakijenga mijadala mbalimbali ndani ya mitandao ya kijamii, ikiwa ni pamoja na wananchi, lakini pia wabunge, baadhi ya viongozi, baadhi ya watumishi wa Mungu ambao si waelewa, naweza nikasema hivyo mwalimu, ambao si waelewa ni kwa nini Rais Magufuli amefananishwa na Yesu ama kafananishwa na Mungu.
Ndio, ndio. Mhm. Mhm. Yeah. Mm.
Bila shaka mtazamaji utakuwa umeelewa zaidi na zaidi.
Mhm. Mm.
Sisi tuseme hatuna la ziada. Basi tutaendelea kukujuza na kukupa elimu zaidi na zaidi juu ya kile ambacho kinaleta utata katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia katika masuala mbalimbali pia ya kiroho. Mimi naitwa Deogratias Professor Diof, nilikuwa na mwalimu wa neno la Mungu, Mwalimu Isaya Benson. Uwe na wakati mwema na endelea kutufuatilia katika kipindi kijacho. Bye bye.